Kama ambavyo nimekuambia na nitazidi kuendelea kukuambia, ni kuna watumishi wengi sana wamekuja kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho mama yetu, dada yetu, mtumishi wa Mungu Nabii Flora. Siku ya leo tumekutana pia na mtumishi mwingine ambaye siku ya jana kwenye mkesha naye alikuwepo na sisi na akasema neno. Kwenye ibada ya mwanzo naye alikuwepo na sisi na akasema neno. Na leo pia nimepata nafasi, nimeona nisikose hii nafasi ya kuzungumza naye, maana aliongea maneno mengi ya kinabii ya kutufundisha sisi, ya kunifundisha mimi pamoja na jamii yangu nzima. Lakini nimeona sio vibaya nikamtafuta mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mtumishi, tunasikia ni apostle na tunajua we ni nabii na tunajua kabisa una Mungu ndani yako ambao anafanya kazi. Ndio maana jana kuna namna Mungu aliitenda kwako ukatufikishia ujumbe kwa urahisi kabisa. Wengi walichukia unabii, labda wengine iliwaumiza unabii wa jana, lakini tunaamini Mungu alikutumia wewe kwa nafasi ile. Hebu tuambie kwanza jina lako kamili ambao wakufahamu, madhabahu yako na hapo nani, ili tuweze kujua zaidi.
Kwa majina naitwa The Seer Christian Komba, muasisi na mwanzilishi wa makanisa ya Smoan Tanzania. Mimi ni founder wa huduma hiyo na Mungu amenipa kibali kuwa na branches tofauti tofauti na makao makuu iko Kibaha Maili Moja.
Ndio mtumishi wa Mungu, Kibaha Maili Moja ndipo ambapo makao makuu yanapatikana. Na matawi mengine yako wapi na wapi?
Kwa Dar es Salaam tuko Mbezi Beach, kibao cha shule, tuko na Banana Kipunguni A.
Mtumishi wa Mungu, jana ulitupa neno, tunataka na leo utoe neno kulingana na msiba na yaliyotokea. Tunataka utoe neno, mtumishi wa Mungu.
Jambo la kwanza watu wanapaswa kuelewa neema na karama ya kinabii. Nabii ni mwonaji na msikiaji kutoka kwa Roho wa Mungu, na nabii anafikisha ujumbe kwa watu, haijalishi watu wanaopokeaje ule ujumbe, aidha uwe mzuri au uwe mbaya, ili mradi Mungu amesema, nabii anabidi aseme. Kwa lugha nyepesi sana, nabii ni kinywa cha Mungu. Mungu humtumia nabii kufikisha ujumbe kwa watu wake. Leo naomba niseme kitu kimoja. Ili Mungu afanye kazi na maisha yako, ili Mungu afanye kazi na maisha ya familia yako, ili Mungu akubariki, abariki biashara, abariki kazi, inakupaswa ukombolewe kwanza fikra. Fikra imekuwa tatizo kwa watu wengi sana. Watu hawabarikiwi makanisani kwa sababu ya uhaba au hafifu wao wa kufikiri na kuchambua mambo. Kwa hiyo utaona mtu anaenda kanisani lakini fikra yake imejazwa maneno kwamba nabii fulani ni mwanga. Trust me, hata kuombeaje huwezi kubarikiwa kwa sababu fikra yako inaamini katika negativity. Wakristo wengi wanaamini katika negative things kuliko positive thing. Kitu ambacho ningeomba leo niwaambie watu, ukitaka Mungu abadilishe maisha yako, ukitaka Mungu akuvushe, ukitaka Mungu akubariki, anza kumtazama Mungu kwa ukubwa ambao wengine hawamtazami. Neno la Bwana linasema, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Watu hawajui bidii ni nini. Bidii ni kufanya kile kitu ambacho wengine hawafanyi, yaani kufanya jitihada ambazo wengine hawafanyi, kumtafuta kwa namna ambao wengine hawamtafuti. Hiyo ndio bidii. So if you want to see God in your life, if you want to see God in your business, if you want to see God in sehemu yote ya maisha yako, amua kumtafuta kwa bidii ukiwa na fikra iliyokombolewa, ndipo utapomwona Mungu.
Asante sana. Mimi mwenyewe nimechukua neno hapo. Namtafuta Mungu kwa ukubwa ambao namuona Mungu. Nisitafute Mungu kwa kusikia. Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunaomba tutakutembelea tena wakati mwingine useme neno la kinabii katikati ya vijana, useme neno la kinabii katikati ya mataifa. Tunakushukuru sana mtumishi.
Mungu awabariki sana. Amini unaweza, na wewe ni mbarikiwa, mbarikiwa, mbarikiwa.
Amina sana. Mbarikiwa wabarikiwa. Langu jina call Mr. AJ behind of MSC. Niko hapa. Asante sana na nitaendelea kuwa na wewe. Hiyo imeenda.